Shika hela hii ukamnunulia samaki kaka yako. Alikuwa analalamika njaa.
Ah, mi siendi bwana, nimechoka.
Ah, bi mkubwa kama hataki lete hiyo hela mimi naenda mwenyewe bwana, asichanganye hapa. Unamlazimishaje mtu kama kitu hataki bi mkubwa? Ah.
Ni watoto kwa nini hamupendani wakati wote kutafunana tu? Eh? Huyu wewe kaka yako atamtuma nani?
Bi mkubwa, mtu kama hataki kuniheshimu, muache, usimlazimishe. Yaani mtu kama hataki kuniheshimu, sijui kunipenda, mimi mwenyewe namkataa. Sijali wala nini.
Wewe tatizo lake jeuri.
Kwani vipi ugali ushapika?
Nishasonga muda yeye amelala.
Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto.
Ah. Welo.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Kwani wewe vipi? Hutaki kula au umefunga?
Mi sijafunga, mi siwezi kufunga.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Ii? Hata kama hujafunga sikachukue samaki kwa mama Ugama hapo haraka haraka afu tuje kula. Shika. Usisahau kutia pilipili. Na usichelewe basi huko, maana angalia kinavyotembea nyoli nyoli. Kaa kukunja chama.
Mwanangu,
Mama.
unisamee tu yale yaliyopita yale. Tena najisikia vibaya toka muda ule ulivyoondoka. Nafikiria mwanangu kwenda kumuonyesha penzi langu. Huku sasa kuchanganyikiwa. Na jingine sasa, yale aliyoongea dada yako kweli hiyo kweli au kakutania hayo mapepe yenu ya kupigana kuhusu hiyo mimba yetu, umemtia mimba nani Makombo.
Ah, bi mkubwa mimi namtiaje mimba yule? Hivyo hata mwenyewe uone au? Yaani yule mtoto kila siku alikuwa anakuja hapa usiku hapa namgongea nani ulolo. Wewe Lolo, wewe Lolo, baba kanitimua nimechelewa kurudi nyumbani. Kwa sababu gani? Maana yake kila siku anatoka kwa mabwana. Sasa mtu kama anatoka kwa mabwana, hiyo mimba ile inamjulikana baba nani sasa? Mimi nakubalije vipi mimba sio yangu? Wewe mimi mkubwa siwezi bwana. Ah, sitaki. Yaani mimi wewe nimelala naye siku moja tu. Siku moja tu mle ndani mara mara niletee mimba, na siku yenyewe ile katoka kutumika afu niletea mimi mazagazaga. Wewe sitaki.
Sasa ukikubali kusema kama mimi nimenzaga mua mara moja, mimba inaingia mara moja, ukatae kabisa.
Ah, kumbe kwa hiyo nikikubali kwamba nimelala naye siku moja siwezi kuikataa.
Sasa useme kabisa simjui, anijui. Ukikubali siku moja na mimi nilifanya mambo, mimba yako, mimba inaingia mara moja tu.
Mimi sikubali ile mimba.
Kata, kata kabisa, sema simjui. Kwani alikuwa shahidi? Wakati unaanza gamua alikuwa shahidi? Kwanza ule ukoo wa wenyewe wenyewe wanakula ukoo kwa meno. Alafu tena chukua malazi uyalete tena humu. Sisi wenyewe tunahangaika la ila ina lao. Au kanchukua na mtu mwingine tena. Ah, bora afadhali yule cheupe barabarani. Nakwambia yule kidogo, sio kidogo. Yule anakalia masofa na godoro lake ili. Ukilala kama uko Ulaya. Sio kama yule ubebe malazi ukadae kabisa.
Asa bi mkubwa ndo ukae chini na umwanao ujue na kimbelembele kinyama ujue mimi mpaka nachukia muda mwingine ujue.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, karibu.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Oh, bi mkubwa. Mbona sielewi hapa? Huyu ndo baba yake au?
Hawa una akili. Unaenda kunong'ona na wenyewe kwa baba.
Jamani, tusikilizane kidogo. Mimi sijai kwa ugomvi kabisa. Ni jirani yako tunakaa hapa. Naitwa Hamim maarufu kama Sheikh Black Christ. Mara mwisho nimefungisha ndoa hapa ya binti yako. Ila kwa leo nimekuja kwa jambo moja tu. Mama, kijana wako ana mahusiano na binti yangu. Na sio mahusiano tu, kambebesha mimba.
Wewe sikiliza. Usinitafutie matatizo. Nisikilize. Umeona huyu binti yako? Sijawahi kumwambia nakupenda hata siku hii, hata siku moja. Sijawahi. Na leo mwezi wa Ramadhani nimefunga na hapa nimefunga Ramadhani.
Unakwenda kumkosea Mungu, unafunga wewe. Sio umeagiza samaki wewe. Au unamtania Mungu?
Bi mkubwa basi tena. Umesikia she? Nilisahau kama sijafunga. Na mwezi mtukufu wa Ramadhani na hapa sijawahi kumwambia kwamba mimi huyu nampenda, wala sijawahi kuingia na kwenye mahusiano. Sijawahi.
Hilo lifute kwanza. Alafu kingine, unawezaje kuniambia mimi nimemtia mimba huyu aliyakuwa hata mimi nguvu za kiume sina? Mimi nguvu za kiume sina, si ati bi mkubwa.
We mtoto una akili, unataja hata shida zako unawaambia watu, si ndio?
Atia hasira bwana. Ah. Hizi nuksi zinatiana ujue hizi.
Jamani, sija kwa ugomvi. Kama nilivyowaambia awali, nimekuja kwa jambo hili moja tu. Kijana, nimekuletea mzigo wako. Basi. Sitaki ugomvi wowote na sitaki lolote, kikubwa tukubaliane. Nimeeleweka?
Shehe, nisikilize, manake unapenda sana kunifuatilia. Nilikuona wa maana wewe, eh? Kwenye kuozesha tabu barabarani kule kwenye pikipiki sijui baiskeli shida, eh? Siku hiyo wanangu wanagombana tu kidogo hapa, umeongoza nani kanzu lako hilo kama mfuko wa mashine kuuliza mimi she. Na leo nakuja tena hapa eti mwanao kamweka mimba mwanangu. Kweli? Kwa nini usimchunge mwanao? Mwanaume wenyewe huyu mwanangu tu,
Jamani, sija kwa ugomvi. Kama nilivyowaambia awali, nimekuja kwa jambo moja tu. Na mimi kama baba nimetimiza majukumu yangu kumlea binti yangu mpaka amefikia hapa.
wala kumtunza huyo. Ningemtunza asingepata mimba nje. Shenzima nashindwa mwanao kumiliki, kumfuata, kumtunza. Anakuponyokaje wewe? Mimi mtoto wa kike, wewe ni huyu hapa, huyu mwanangu wa kike nimeozesha, na mwingine nataka niozeshe, huyu mtoto wa kiume akaja niletea mtu mimba. Wewe unaniletea chulo, unaniletea uchulo. Mimi naona wewe yamekushinda majukumu ya kumtunza wewe mwanao.
Kweli bi mkubwa, huyu shehe muongo. Yaani shehe kweli nimeamini Shehe Hussein Ndumbikwa peke yake kuliko shehe huyu. Huyu muongo huyu.
Ndio maana unatangatanga tena. Baadaye umekuja kwa ASHURA KIUNO, nimekukataa. Sasa beba peleka kwa Ashura kichwa.
Mama, kwanza punguza dharau. Mimi sina njaa kiasi hicho. Mimi sijashindwa kumlea binti yangu, ila mimi nimefanya wajibu kama baba. Kama nilivyofanya wajibu kumlea binti yangu mpaka amefikia hapa, nataka kijana wako afanye wajibu wa kumlea. Nataka kijana wako afanye wajibu wa kulea mzigo. Sitaki lingine. Mimi sina njaa kiasi hicho. Usinidharau bwana.
Sitaki kubishana na sitaki kesi kutujazia watu hapa. Nenda baba.
Aha, sawa. Ngoja tumwachie Mungu.
Na mimi namwachia Mungu. Mimi ndio Ashura Kiuno.
Tutaonana.
Watu wote Mungu huyo huyo mmoja. Hakuna 11. Wa binti nenda ufuate babako.
Ashura huyo,
Leo sikanyage hapa kuuliza nataka naenda kwa rafiki yangu, kumbe nakuja na jambo lako, muongope mwanangu eh.
Angalie kwanza. Alafu bi mkubwa na yeye ndo nini kunipashua mbele za watu kwamba mimi sijafunga hii?
Uswahilini kuna vituko, yule mama na watoto.
Sasa wewe mwenyewe unaona mazuri hayo.
Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Mimba tumeikataa kama kweli yako, kama sio kwa yako tumeikataa.
Aya Ashura,
Kama kweli dhambi.
mwita Ashura,
Alafu na tukubali nyingine hilo nalo liweza we mwana we.
Ashura,
Na we mtoto kuhangaika, huyu mtoto mara kwa nani, kwa UTI kaibeba kule hii.
Ashura huyo.
Hela zangu nimetupa.
Oya mwanangu,
Uza.
mimi nimechoka. Na kusema kwenda kufungua saizi kazini pale utakuwa uongo. Mimi naomba nikapumzike mwanangu.
Ganganganga. Sawa, umechoka na mimi nimechoka. Alafu unajua kabisa pale kwenye ofisi yako nimeacha mizigo yangu. Kwa hiyo tungeenda kwanza tukapita pale ofisini kwako nikachukua mafurushi yangu mimi ndo kaenda nyumbani ndugu yangu. Yaani niende pale nikachukua mimi mwenyewe mizigo na unajua kabisa pale mimi watu hawanijui. Nikienda nikachukua kanipigia oya oya ntinda kongo leo. Nikipigwa nikafa ndugu yangu kisa mabeseni yangu. Sasa nitakuwa nimejitafutia hasara mwenyewe. Twende ukanipe mizigo. Tunaenda nyumbani kwani kuna ubaya gani hapo?
Wewe mbona uchangamki wewe? Wewe mwa dukani sana kujua wewe. Kila siku nakuja pale tunatia story anakuonaga sana, tunajua wewe mwanangu. Sikiliza, wewe cha kufanya, wewe nenda pale kachukua vitu vyako. Ila sasa kile kimeza changu kile kiweke pembeni pale ninapowekaga kila siku. Hakikisha unaweka viroba nini viatu vile viweke kwa ndani. Sawa?
Ndio shida wao mara galulu. Don't worry.
Ashura, Ashura kiuno, Ashura.
Umeona? Umeona madhara yake? Familia yenyewe haieleweki, familia ya kimaskini unabebea mimba. Ndio nini sasa? Sijapenda kabisa mimi kama baba yako. Alafu mtoto wa shehe. Mbona mweleweki nyinyi watoto nyinyi? Watakula vipi? Familia kabisa ni kipuzi kabisa kabisa yani.
Makombo, samahani.
Kwa haraka haraka mmetoka nyumbani eh?
Ndio.
Na ninavyomuona baba yako inaonekana uko sio kwema.
Ni kweli. Yaani hivi ninavyokuambia, leo babangu kanipiga sana mpaka nimemtaja kaka yako. Na tulivyoenda nyumbani kwenu, kaka yako amekataa kata kata na ameshirikiana na mama yake. Yaani hivi ninakwambia, sielewi chochote. Yaani hapa sielewi chochote cha kufanya.
Sasa sikia shoga yangu nikwambie. Kuna jambo nataka nikushauri. Kama utachukua ushauri wangu itapendeza. Kama utauacha sawa. Sisi wanawake huwa hatushindwi na jambo. Wewe hapo una ujauzito. Alafu mimba yenyewe ndogo. Wewe ulisema bwana wako hujakutana naye mwezi mzima. Sasa mimi nakushauri nenda kampe, mpe yote. Yaani mpe usiache hata kimoja. Alafu kaa siku mbili tatu nenda kamwambie mimi nina ujauzito wako, tuone kama atakataa. Na kama akikataa, mtafute mwanaume mwingine boya boya mpachikie mimba. Ukisubiria kakaangu akubali hiyo mimba, yani hapo utachelewa. Mimi namjua kaka akiungana na mama akili zao. Kwanza kakaangu namuonaje? Akili zake za kike ule. Naomba ufuate tu ushauri wangu. Nenda tu kwa bwana wako. Mbona rahisi tu? Na watu wengine washaona wana kama ujinga. Haya, kaa nalo pembe la ng'ombe hilo.
Ujinga wewe. Yaani ukitumwaga yani unajichelewesha chelewesha kweli yani sasa ndo nini hivyo? Eh? Yaani kweli nimeamini mwenye shibe ajui njaa ya mwenzie.
Bwana usinipelekeshe pelekeshe, ulinipangia muda wa kutoka na muda wa kurudi ama? Hi.
Au sio? Unanijibu jibu sio? Eh? Alafu wewe njiti kidomo chako iko kichunge iko. Nitakubabua hapa hapa lodi ujue. We njiti, unajuaga ile nyimbo yangu ile? Kichefuchefu cha moyo, univutii huna hazi wepo yoyo. Umeishiwa viwalo, mbele zilo nyuma zilo. Oh, kichefuchefu cha moyo, univutii huna hazi wepo yoyo.
We mpuzi. Ina maana ya nyimbo unaniimbia mimi au?
Hii kione hiki nikuimbia wewe una nini wewe? Oya wewe, usitafute sababu nikakuongeleshe, sina muda na wewe. Jikatae. We vipi? Eti njiti. Mimi nimwimbie wewe hii nyimbo yangu uijui?
Mimi nisiwe muongo. Mimi hata sijui itakuwa na kuimbia wewe.
Hii kione na hiki kishakuwa kichawa hiki. Mlete samaki wangu hapa. Mbwa nyi wote njiti. Sina muda na manjiti.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura kiuno.
Afadhali mgeni njoo mwenyeji apone. Bora tu mdogo wangu umekuja unisaidie kuosha vyombo kwanza.
Ai, mimi mwenyewe nyumbani nimekimbia kazi hiyo hiyo. Kula aleka mote kuosha nioshe mie. Aka.
Wewe tena.
Dada, taarifa inaendelea nyumbani unaijua?
Yapi?
Ujiandae kulea mimba. Kaka yako amemtia mimba Makombo.
Kumbe ule ujauzito wa Makombo wa kaka yenu Kipala.
Huyu mama naye kudandia magari kwa mbele. Mimi amenitoka mwenzenu tangu alivyotulaza ndani.
Sasa kama nimekutoka hapa nyumbani kwangu wewe umefuata nini?
Nisije kwa dada yangu. We mama vipi?
Kwa hiyo mama, mimi mdogo wangu asije kuniona hapa, si ndio au? Hivi kwa nini siku moja ukakaa ndani kwa ndani kwako ukatulia mpaka utoke nje?
Yaani familia ya hovyo hii, yaani wanajibu tu vyovyote wanavyojisikia vile.
Mambo mengine akupite bwana. Kwa hiyo kaka kaikubali, kaikataa.
Kwa upumbavu wake kaka ameikataa mimba.
Ha? Hivi kaka ana akili kweli? Kwa hiyo sisi hataki tuitwe mashangazi, si ndio? Hivi haoni kama hiyo ndio bahati? Ukichwa ududu huyu. Ngoja leo naenda kumuonyesha. Ngoja nimetokosha hapa vyombo afu nitaenda kumuuliza vizuri.
Uswahilini kuna vituko ahe, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto.
Aya Ashura, Ashura kiuno.
Hodi.
Ah, dadangu, karibu.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi wifi yangu nimemkuta?
Ah, wifi yako haipo, hii ni wiki sasa.
Ametoka kwa wema au kuna tatizo?
Dada, sina la kuongea juu ya hilo, lakini tumwachie Mungu alete haki zake.
Haya, sawa. Kuna taarifa nimezipata kuhusu binti yako Makombo. Ile mimba ni ya Kipala mtoto wa Ashura Kiuno. Unazo hizo taarifa?
Kiukweli hizo taarifa ninazo na nimetoka huko muda sio mrefu. Na kilichonishangaza, ile familia ni ya ovyo. Hawana maadili. Wameongea maneno mengi afu machafu. Yaani nimejikuta nadhalilika katikati ya mtoto wangu, yule kijana mpuzi pamoja na mama yake. Lakini nikwambie dadangu, mimi sio mpuzi. Mimi sio mjinga kiasi hicho. Kama umenidharau wataona. Wataona upande wangu wa pili.
Kwa kweli kakaangu, mimi nilivyozipata zile taarifa nimesikitika sana, kwa sababu ile familia ni ya hovyo kweli kweli.
Haki nitawanyoosha. Lazima niwanyooshe.
Wewe si shehe wewe, piga nuni. Mimba itoke kwa binti yako ihamie kule kwa Kipala. Pembe la ng'ombe ile hangaike nalo.
Sawa dada yangu, sijali. Niachie mimi. Ngoja kaswali.
Mimi nguvu za kiume sina, si ati bi mkubwa.
Sasa mimi nakushauri nenda kampe, mpe yote.
Sijawahi kumwambia nakupenda hata siku hii, hata siku moja.
Ukisubiria kakaangu akubali hiyo mimba, yani hapo utachelewa.
Hivi una akili gani wewe? Eh? Ni mara ngapi nimeshakwambia? Nishakwambia usiwe unakuja usiku kwa sababu humu ndani mimi naishi na mjomba wangu, siishi peke yangu. Eh? Miezi miwili tu unashindwa kunivumilia. Miezi miwili. Na nishakwambia sio mara moja. Kwa nini unakuwa hivyo lakini?
Lakini mpenzi wangu ni mwenzio, yani ni mwenzio usiku wa leo, yani usiku wa leo mwenzio nimezidiwa na mpenzi wangu. Ni mara kadhaa nimekuja hapa lakini haukutaka hata kugusa mwili wangu. Na kuomba mpenzi wangu. Yaani usiku wa leo mimi mwenzio, yani usiku wa leo siwezi, yani nimezidiwa sana. Tafadhali mpenzi wangu, naomba hata kidogo tu.
Yaani sijajua hata unashindwa kunielewa wapi. Nilishakwambia zaidi ya mara moja. Mjomba wangu amekuja tu kwa muda mfupi tu, miezi miwili tu. Miezi miwili tu. Nivumilie, akishaondoka tutakuwa huru kwa sababu hapa kuna vitu ambavyo amekuja kuvifuatilia. Baada ya miezi miwili atamaliza issue zake ataondoka. Kiasi kwamba wewe hautaki kuja hapa usiku. Yaani kuja hapa usiku kwangu ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu nalala na mjomba wangu. Ambapo unielewi ni wapi lakini.
Lakini mpenzi wangu, mbona unakuwa sio muelewa? Unaziheshimu hisia zangu, lakini nimkwambia mwenzio nimezidiwa. Yaani mpaka nimetoka huko nimekuja kuelezea wewe, jua mwenzio nimezidiwa. Sina cha kufanya. Yaani kwa hali nilofikia mimi hapa usiku wa leo siwezi kuvumilia mpenzi wangu, nakuomba. Yaani mimi niko lazima twende sehemu yoyote ile, ukanizidi tu hata kidogo, yaani kidogo tu mpenzi wangu. Hata tukienda tu chooni sio mbaya mpenzi wangu, nakuomba.
Na mfungo huu. Eh?
Hujui kama tupo kwenye mfungo wa Ramadhani? Hujui? Siwezi kufanya lolote. Siwezi kufanya chochote. Lazima tuheshimu dini. Sawa, kusali hatusali. Ndio hata kuheshimu dini tushindwe jamani kweli? Eh? Wewe nimeshakwambia jamani, nivumilie miezi miwili tu tutakuwa huru na mambo yetu. Hawezi kukaa kila siku hapa. Sawa?
Sasa mpenzi wangu, nimekuambia mwenzio nimezidiwa, nataka mimi nifanyaje? Na wewe ndo mpenzi wangu, mimi sina mwanaume mwingine.
Nishakwambia ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini hutaki kunielewa, si ndivyo?
Kwenye hii dunia hakuna aliyekamilika, wengi tuna imani inayofanya tunaimarika, na changamoto tumeumbiwa binadamu haijawahi kukwepeka, inayoninusuru nidhamu, mahali pazuri inaniweka matatizo.
Oh, ah, Ashura, Ashura huyo, Ashura, Ashura huyo. Uswahilini kuna vituko ae, tazame yule mama na watoto. Uswahilini kuna vituko nyie, tazame yule mama na watoto. Aya Ashura, Ashura.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non, j'ai du mal à imaginer ce genre de trucs-là. Hein? Hein? J'ai même pas fini avec les filles, c'est les garçons de maintenant qui...
Sasa hivi
Ah, salama mama, karibu.
mimi nataka perfume, lakini hii ambayo isiyonisumbua mafua, isiwe na allergy yoyote.
Perfume zipo mamangu. Alafu sasa nikwambie tu ukweli, sisi ndo Arabian Scent, wauzaji wa perfume original. Perfume zetu ziko very smart. Sisi ndo Arabian Scent mamangu. Mimi nakwambia kweli, ukinunua perfume hapa Arabian Scent, sisi hapa tupo Kinondoni kwa Mwanamboka, hautojutia.
Haya, nipatie perfume tatu ya aina tofauti tofauti.
Oh. Ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ah, mama, hujalipa bado
Mimi sio mama kama nilivyokuambia, mimi mtoto wa 2000. Perfume nazitaka, ila sina, ila tu tukamalizane niondoke na perfume.
eh?
Yeah.
We mama unaumwa, tumalizane vipi?
Wewe ndio utaamua kunifuata tukamalizane au niondoke na perfume bure.